Leo ndio siku ninayeenda kumfundisha adabu msaliti. Sikutarajia kama rafiki yangu angenisaliti. Nani anayepiga simu tena? Ngoja nipokee. Hello, ndio nasikiliza.
Mtoto wa tajiri uko wapi?
Nipo hapa Kisinia Restauranti.
Mbona unapenda sana kwenda Kisinia Restaurant, kwani kuna siri gani?
Chakula cha hapa ni kizuri sana, bei nafuu sana, mandhari tulivu, na kama una mpenzi wako, hii ndio sehemu ya kuja naye sasa.
Unasema kweli? Kwa hiyo nikiwa na mpenzi wangu anakuja kufurahia hapo.
Ndio, kwenye sikukuu hizi
Nilikuwa naomba location za yule binti tukamfanyizie muda huu.
Sawa na kutumia location yake.
Sawa, usijali, akitoka lazima aende hospitali.
Leo ndio siku yangu ya kumpata Haitham kwa mtego mdogo sana. Ngoja nimpigie Jessica sasa wajiandae kwa kazi. Jessica, vipi mumeshajiandaa kwa kazi kama nilivyowaambia? Ndio, tupo tayari hapa nyumba za wageni. Sawa, vizuri basi. Sasa hivi anakuja, hakikisheni muna rekodi. Sawa, usijali, tutafanya kazi kama unavyotaka, shida aje tu. Jessica tayari wamejiandaa. Ngoja nimpigie Haitham sasa nimuingize kwenye mtego. Haitham, mambo.
Safi Vero, niambie.
Haitham, nina shida, naomba unisaidie.
Una shida gani?
Kuna rafiki yangu katoka Arusha kafikia nyumba za wageni, naomba unisaidie kwenda kumchukua, mimi niko mbali.
Samahani, siwezi kwenda, nipo kazini sasa hivi natafuta hela.
Kwa hiyo huwezi kwenda kabisa?
Ndio, siwezi, ila samahani sana.
Mpango wangu leo umefeli, ngoja nirudi hosteli nikapange mipango mingine.
Oya John, jiandaeni kwa ile kazi ya kumfanyizia yule binti. Sawa, tutakuwa tayari. Hakikisha usichelewe. Oya wahuni, ndio muda huu wa kwenda kumuenjoy yule binti mapepe, twendeni. Ndio, twende. Sawa, twenda. Tuone mtaa tu. Haya, twende.
Raundi Haitham Mungu wake kamsaidia, ila raundi jaa hawezi niponyoka. Ah, msaada! Wache! Nyie ni wakina nani na mnataka nini?
Tunataka utamu leo.
Acheni, fungueni zikamba.
Usisahau kutufollow, like na kukomenti ili kupata stori kali kuhusu maisha ya wanachuo vyuoni. Na kuomba pia ukapate kufollow akaunti yangu mpya ambayo nimeitagi hapo chini.